Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee Bakhresa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, viongozi mbalimbali wa serikali na chama na dini, ndugu wafiwa, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa mimi niungane na waliotangulia kwa kuweza kutoa pole kwa ndugu, jamaa pamoja na wafanyakazi wa kampuni ya Azam kwa kupoteza ndugu zetu kutokana na tukio la ajali ya gari iliyotokea jana. Hili ni pigo kubwa sana kwetu sote, hasa ukizingatia vijana hawa ambao wametangulia mbele ya haki bado ni wadogo, na mchango wao kwa jumla sio tu katika kampuni ya Azam lakini pia kwa taifa kwa ujumla bado walikuwa wanategemewa pamoja na familia yao. Kampuni ya Azam kupitia vyombo vyake vya habari imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na jeshi letu la polisi, hususan kikosi cha usalama barabarani katika kutoa elimu mbalimbali juu ya kutii sheria kwa lengo la kupunguza ajali za barabarani. Na kazi hiyo imeleta ufanisi na tija kubwa sana katika nchi yetu, kiasi kwamba tunajivunia juu ya kupungua kwa ajali nchini kwa kiwango kikubwa. Lakini imani yangu kwamba na imani yetu sisi sote viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na Jeshi la Polisi kwamba mafanikio haya na mchango mkubwa ambao kampuni ya Azam imekuwa inaendelea kutoa pale wakati wote ambapo tumekuwa tukihitaji ushirikiano wao usingekuwa na tija kama si kutokana na mchango wa wafanyakazi wake, ikiwemo marehemu Saidi, marehemu Sipanos, marehemu Charles, marehemu Salim na marehemu Florence. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa watu ambao tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa kuwa swala la kifo ni swala la lazima na haliepukiki kwa binadamu wote, kila mmoja ni kwa wakati wake, saa yake na sababu yake, kulingana na Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo amempangia. Kitu ambacho tunachoweza kufanya sasa hivi ni kuombea Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema marehemu wote peponi, na tuwaombe wale wote ambao wameguswa, hususan familia za marehemu hawa, Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na watie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Naomba nichukue fursa hii kuwajulisha kuwa tumeshaanza uchunguzi juu ya ajali hii na uchunguzi huo unaendelea vizuri. Tayari tumeshamkamata dereva wa lori ambayo iliweza kugongana na basi hili lilipoteza maisha ya ndugu zetu hawa, tukishirikisha pamoja na taarifa za mashuhuda ambao wameshuhudia ajali hii. Tunatarajia tutapata matokeo mazuri juu ya chanzo cha ajali hii, ili pamoja na mambo mengine iweze kutusaidia kuweza kuepusha ajali nyingine kama hizi zisiweze kujitokeza. Nimalizie kwa kuendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa jumla ambao tunatumia barabara kuendelea kuwa waangalifu na kuendelea kutii sheria za usalama barabarani ili kuendelea kuokoa maisha ya raia wetu ambao tunaendelea kuwategemea. Na sisi kupitia Jeshi la Polisi nahakikishia kwamba tutaendelea kusimamia kwa nguvu zetu zote sheria ya usalama barabarani, si kwa lengo la kumkomoa mtu yote, lakini kwa lengo la kuokoa maisha ya Watanzania wetu ili waweze kuepukana na ajali ambazo zinaweza kutokea. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Mzee Bakhresa, Mzee Mhando, uongozi wa Azam Media, wafiwa, ndugu jamaa, marafiki na wote walioguswa kwa namna moja au nyingine na msiba huu. Kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakuu wa chama, napenda kutoa pole nyingi sana kwenu Azam Media na wafiwa, na ndugu na jamaa na marafiki. Na sisi kama chama tumetoka kwa mshtuko mkubwa, msiba huu mkubwa sana.
Yale yote mema ambayo tuliyasikia wakiyafafanua katika maisha yetu. Pili, tuendelee kuwaombea kwa Mungu alaze roho zao mahali pema. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Poleni sana, tunawakilisha watu wa media walio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.